Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to our returning subscribers, yes, do kama vile tunafanyaga as usual, na nita appreciate sana. And again, thank you so much to my loyal, loyal fans for the support that you've been giving, the love and the encouragement zenye mmekuwa mkipass through, mkipitisha huku to us. We appreciate you and I love you so much. So guys, I have this a young lady hapa. Nataka tuambie anaitwa nani. Tumekuwa tukiongea naye over the phone, but eventually tumeget kupatana and I want her atuambie shida ni gani, si ndio? Hebu kwanza tuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Yvonne.
Unaitwa Yvonne.
Yeah.
Yvonne, unaishi wapi?
Naishi kwa aunti yangu.
Unaishi kwa aunti yako?
Yeah.
Sasa umetoka kwa aunti venye tuliongea?
Yeah.
Okay. So niambie shida ni gani, Yvonne?
Nimekuwa nikiishi kwa aunti yangu cause mama aliniambia nikae huko. Ameolewa na my step dad anaitwa Bena. Saa mimi nafaa kuishi na aunti juu hadi nikikuja kukaa na mom kuna vitu huwa napitia mingi sana. Like
Vitu kama
dad akiwa huko kuna vitu huwa ananifanyia zenye huwa hazinipendezi. Like anaweza come mama akienda job, dad akuje aanze kunishikashika like, na pia huwa naogopa kuambia mom.
Kwa nini huambiangi mamako?
Cause hadi nikimwambia huwa na nini, huwa na side ya bwanake.
Like huyo ni step dad ama ni real father wako?
My step dad.
Okay.
Yeah.
So unataka uende uambie mama yako ama the reasons to why tuko hapa ni gani?
Nataka uende uongee na mom we mwenyewe juu mimi nikimwambia huwa hasikii.
Like hakusikiagi.
Yeah.
So unataka information imfikie.
Yeah.
Umejaribu kumwambia?
Nimemwambia mara mob lakini huwa na side ya bwanake.
Every single time.
Yeah.
Na relationship yako na your stepdad iko aje?
Inakuanga mbaya sana hadi sitamaningi kumwona.
Okay. So tumekuwa tukiongea na Yvonne for a week now and I think this is the right time tukifika kwao tujue what has been happening again. Umesema your mom ako?
Yeah, ako kwa nyumba.
So tunataka tuende at least I get information because it seems like hiyo ndo the message anataka kupass but anashindwa how to pass it. So right now tutachukuana one on one, tuende tuangalie kama mamake yako, tusikie the side of her story venye atasema, ama kama anajua hii information ama maybe hajui, then we are going to know, si ndio?
Yes.
So utatulead utupeleke, si ndio?
Sawa.
So guys, mkae na sisi at least tukifika huko tusikue tumeenda nini mbaya, si ndio? Ni mbali from here?
Si mbali sana.
Okay. Haya, acha basi tuandamane moja kwa moja. Na nikuulize, uko na other siblings ama?
Hapana, ni mimi tu peke yangu.
Like hamna watoto wengine, ni wewe peke yako?
Yeah.
Na sababu yenye ilifanya akuambie uende ukaishi kwa aunti yako ni gani?
Alitaka nimwachie space abaki na bwana yake. Juu anapenda sana bwana yake.
Like una feel yeye alikuambia uende kwa aunti juu anataka space.
Yeah.
Okay. Na uko shule ama umemaliza shule?
Nimemaliza last year.
Ulimaliza last year?
Yeah.
So how old are you?
I'm 18.
Oh, so uko already 18?
Yeah.
Okay, that's nice. Let's hope that things are going to be smooth. Mamako anakuga mkali? Tusiende huko akatuchome na maji.
Sometimes anakuanga mkali.
Okay. Na kwani hayuko job?
Leo hajaenda.
Na nani na huyo your stepdad?
I think maybe alienda kazi.
So hawezi kuwa ako. Ni wapi?
Huku huko.
Mm. Ni wapi?
Hapa kwenye kuna karai.
Okay. Unajua hawa? Ama ni manini?
Neighbors.
Habari zenu? Ni huko.
Yeah. Mom.
Amesema nikuje nitembelee.
Kufanya?
Kaa.
Kukaa. Hebu ingia.
Kuna nimekuja mgeni.
Na nani?
Hodi.
Wageni?
Mgeni.
Hao ni wa nani?
Hodi.
Mimi nimekuja na wao.
Karibu. Hao ni wa nani?
Mimi nimekuja na wao.
Wa?
Tembea.
Mgeni wako?
Sisi ni marafiki zake.
Eh.
Yeah. Hatuna ubaya.
Hamna ubaya. Haya, karibuni.
Kuja kuja.
Auntie amekwambia aje?
Nimekuja kutembea. Nakaa huko.
Eh, ukaona vizuri ukuje na rafiki yako.
Eh.
Eh. Okay.
Habari ya mama Yvonne?
Mzuri.
Sisi hatuna ubaya, mi ni rafiki ya Yvonne.
Mm. Mm.
Actually hata ni usiulize tu mbona tuna record, si kwa ubaya.
Mm. Mm.
And nimeleta Yvonne ama acha kwanza nijiintroduce, naitwa Wambui na mi ni rafiki ya Yvonne.
Mm. Mm.
Ameniambia kuna kitu imekuwa ikiendelea na anaogopa, akasema kuna information anataka ujue, lakini hataki, alikuwa anaogopa venye atakuja kukuambia.
Mm. Mm. Mm.
So akatuambia if itakuwa possible sisi tukuje na yeye, na tukasema it's okay, ndo maana tuko hapa.
Mm.
So I think yeye ndo atajisemea juu mimi mwenyewe naweza shindwa kuisema venye everything yenye umeniambia nataka uambie your mom venye tu tuliongea, sawa? Na usiogope.
Hebu anza.
Mama, iko hivi.
Mm.
Bwanako amekuwa akinishikashika kienda kazi.
Bwana? Eh.
Eh.
Bwanangu?
Eh, Bena.
Eh.
Eh, amekuwa akinishikashika
Huku ama huko kwa auntie?
huku.
Huku.
Eh, nikikuja holiday.
Oh.
Mm.
Anakuambiaga aje? Juu najua hawezi toa tabia kama hiyo.
Ananiambianga ananipenda.
Nani?
Bena.
Hey, hebu sikia huyu. Aje anakupenda?
Eh.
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 Mimi kitu najua hawezi fanya hivyo. Huku unajua
Bena ananishikanga.
anakushika masaa ngapi? Na kuna shidaga na yeye.
Ukienda kazi. Ukienda kazi.
Are you sure?
I'm sure.
Are you sure?
Yeah.
Alafu anakushikaga wapi na wapi?
Mwili yote.
Na kulala?
Hadi kulala.
Eh.
Eh.
Na hujai niambia.
Sina kwambianga unasema ni uongo.
Ah, hawezi fanya hivyo.
Bena wako anafanyanga hivyo.
Hawezi. Hawezi. Hawezi.
Mama Yvonne, Mama Yvonne, Mama Yvonne, tafadhali.
Hawezi. Yes, hawezi. Mm.
Huu msichana ni mtoto wako?
Yes. Yeah, ni mtoto wangu.
Na Bena ni baba yake wa kumzaa ama ni stepfather?
Stepfather.
Na amekuwa akikwambia hizi vitu ama hajai kuambia?
Hajai niambia hata nasikia ni kama story ananipea.
Na relationship yake na stepfather iko aje?
Unajua huyu akaagi huku. Huyu anakujaga shule ikifungwa.
Mhm. Mhm.
Juu huyu anasomeaga wapi?
Mhm.
Kwa auntie yake.
Kwa nini ulimpeleka huko?
Juu unajua sasa niliona wacha akae huko juu ni wa kuoleka na yeye asomee na huko.
Mhm. Mm. Mhm.
Mm.
Mami, ni ukweli hadi kuna siku tu akujanga analala na mimi. Ananifanyia vitu mbaya mbaya.
Na nikuulize, auntie unamwambiaga?
Eh, auntie namwambianga.
Na kwa nini auntie hajai niambia?
Naonanga wewe hutakangi kusikia.
Juu kitu najua, hey, Bena hawezi fanya kama hiyo ni story za nini? Za jaba. Hawezi fanya hivyo.
Mam, ni ukweli.
Hawezi fanya kama hiyo.
Hiyo ni ukweli.
Nimekataa, nimekataa.
Mbona unamtetea?
Juu nampenda, hawezi fanya kama hivyo Bena.
So nataka kuuliza, na uko na huyu ndo mtoto wako mmoja ama uko na watoto wengine?
Niko na huyu.
Huyu peke yake.
Eh.
Na sasa ukachoose aende akakae kwa auntie yake.
Eh, nilisema aende asomee huko.
Okay.
Mm. Sasa hiyo ni story gani unanipea? Sa bwana mwanangu najua hakuna kitu anafanya na hawezi fanya kitu kama hiyo.
Mama anaweza.
Hizo ni story za ajabu unanipea.
Mam, ni ukweli.
Hey, china yake. Ni bwana yangu.
Yeah, Bena, mam niko
He? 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 Bwana yangu?
eh.
Eh, mlilala na yeye lini?
Si ananibaianga chipo na kuku.
Saa ngapi? Eh, chipo mnalala na yeye.
Sinia anafunganga mlango anasema nisipige nduru.
Acha nikwambie, acha nikwambie, bwana yangu hawezi fanya hivyo.
Mam, ni ukweli.
Nasikia alikudanganya, lakini huyo kitu najua na sio kumteta, huyo ni bwana yangu.
Mam, ni ukweli.
Sasa kama alikubaia chipo, hiyo ni kitu yako.
Mam, mbona hutaki kunisikiza?
Sitaki kusikiza, sitaki story zako.
Si I'm your blood.
Unafaa usikize msichana wako.
Hapana, sitaki.
Unafaa umsikize kwa sababu hii si kitu imeanza saa hii.
Aje, aje, aje. Ananiambia bwana yangu anafanya hivi na hivi na mimi sijajua. Hawezi fanya kama kitu kama hiyo.
Unajua kwa nini hawezi?
Haezi.
Unamwaminia aje yenye hawezi?
Kabisa namjua. Sasa hivyo ni story.
Mam, si mimi ni damu yako.
Hata kama
Si huyo ni mwanaume tu, si utapata mwingine.
hakuna kama Bena hawezi fanya kama hiyo.
Na ndio nakuuliza sababu wewe mbona huku unaambia mama yako?
Ma, ona sahi hataki kusikia hadi, hataki kunisikiza.
Juu najua Bena hawezi fanya kama kitu kama hivyo, ndio maana nakwambia uende kwa aunti yako. Hebu toka saa hii. Hebu toka saa hii.
How sure are you? Mam, mam ni ukweli.
Toka saa hii. Mambo ya Bena mimi najua hawezi fanya kama kitu kama hiyo.
Mam ni ukweli. Alisema nikikwambia ukweli atakufukuza twende tukakae kwa yako kanyumba ketu kadogo.
Haezi, haezi, haezi.
Mam ni ukweli.
Bena kitu najua hawezi fanya kama hiyo. Kama alikudanganya hiyo ni sauri zako. Hebu toka urudi kwa aunti yako.
Ananishikashikanga.
By the way, si Bena anakulipiaga school fees?
Eh.
Ni nini akufanyagi kwa huko kwa aunti?
Kuna
Na ni kwa nini unamwekelea?
hiyo si kumwekelea, ni ukweli.
Hiyo hawezi fanya kama kitu kama hiyo.
Alianza kunishikashika nikiwa class 8.
Hawezi fanya kama kitu kama hiyo.
Unasikia hata si kitu imeanza saa hii, ni kitu ilianza kitambo.
Hata kama ili hawezi fanya kama kitu kama hiyo, Bena namjua.
Mama, I'm saying the truth.
Namjua Bena hawezi fanya kitu kama hiyo.
Mbona huwa ananishikashika na last month nilikuwa na mimba yake.
Alafu
Mam, ni ukweli.
Wacha usimpige.
hebu amka.
Mam, ni ukweli.
Hebu amka. Uniambie ukweli.
Mam, nasema ukweli.
Mama Yvonne, vita ni ya nini?
Nataka anielezee. Juu naona anaekea bwana yangu.
Sasa si ndio hivyo anakuelezea, mbona unampiga?
Hebu
Tumekuja tuongee kwa upole. Hapa hakuna mtu anapiga mwingine. Mtoto ni wako, lakini haumpei chance ya yeye kujiexplain. At the same time anakuambia baba huyo bwana yako amekuwa akifanya hivi, bado unamtetea.
aya, acha ajie.
Why?
Juu namjua. Namjua hawezi fanya kama.
Hawezi fanya hivyo.
Hawezi, hawezi.
Na ukipata anafanya hivyo.
Hawezi, hawezi juu nampenda sana. Hawezi fanya kitu kama hiyo.
Mam.
Acha kuniita. Acha kuniita.
Mam. So na choose bwana wako kuniliko.
Hebu toka. Toka uende kwa aunti yako.
Mi sitoki.
Hebu toka uende kwa aunti yako.
Sitoki. You are my mother.
Hebu toka.
Sitoki.
Hebu toka.
Sitoki.
Kusikia mambo ya Bena hapa. Bena najua hawezi fanya kitu kama hiyo.
Mama naweza.
Aje?
Hivyo alinifanyia hivyo na ile siku yenye sikulalanga kwa nyumba. Hadi ulijuanga kwenye nilikuwa. Ulikuwa unajua? Eh? Sina kuuliza.
Sikuwa najua, sikuwa najua. Unajua sababu ya huyu nimfukuza kwa anti yake ni kunisumbua kwa hii nyumba.
Kiaje?
Anakuwa anataka hii, anataka hii na saa hiyo sina uwezo. Sasa Bena akitaka nikimwambia aachie huyu pesa anamwachi. Ndio maana namwambia Bena hawezi kufanya kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo.
Mam, ni ukweli.
Na hapana, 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 hapana.
Ni ukweli.
Wesi. Hiyo kitu nimekataa, nimekataa.
Sio siku nililala kwa kina Sara. Mam, ni ukweli.
Bena hawezi fanya kitu kama hiyo. Hebu toka.
Mi sitoki.
Hebu toka.
Sitoki, mam.
Hebu toka. Anti kwa nini hakuniambia?
Si anakuogopa.
Kwa nini? Mlikataa kukuja na yeye kwa nini?
Ako kazi.
Kasi wewe ukakuja na hawa eh?
Wewe ni rafiki yangu.
Rafiki yako.
Eh.
Rafiki yako kiaje?
Rafiki yangu.
Kiaje? Kiaje?
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Eh.
Sasa Bena, sasa unataka kuniambia mimi na Bena tuko nini pamoja?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Eh?
Mam, ni ukweli, mam. Mam, sitoki. Mam, sitoki huku.
Nani unaambia nani hivyo?
Mam, sitoki.
Unaambia nani hivyo?
Nilikuwa na mimba yake.
Unaambia nani hivyo?
Nilikuwa na mimba yake.
Ati?
Mama nani? Mama Yvonne, mbona uko na ubaya hivyo?
Eh.
Ngoja, wacha kupiga mtoto. Si wache kumsikize kwanza.
Bena, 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 Bena.
Yvonne, nataka uambie mama yako ukweli. Juu tukitoka hapa kama hutakuwa umemwambia ukweli, me I don't know how things are going to go. Huyu msichana alikuwa na mimba, amekwambia?
Ajai niambia.
Ulikuwa unajua?
Sijai.
Aya, tell her.
Mam,
Mwambie, mi sitaki kweni mimi natoka kwa mdomo yangu. Na ndio maana nimemleta hapa aweze kukuambia information yote.
Abu.
Alikuwa na mimba, alitoa. Muulize kwa nini alitoa na nani alimpatia pesa.
Kwa nini ulitoa? Na nani alikupea pesa ya kutoa?
bwanako alinitumia pesa nikatoe mimba.
Aya? Kwa nini
Acha
Bwanako.
hukuniambia?
kumpiga.
Mam, si ndiye alinipea pesa, alinipeanga ngiri 10 nikatoe mimba.
Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia?
Hutakangi kusikia. Hakuna siku unanisikizanga hadi siku moja.
Sababu Beni hawezi fanya kitu kama hiyo.
Unajua aje?
Beni hawezi fanya kitu kama hiyo. Na mimi namjua.
Mbona una trust bwana yako kuliko mtoto wako?
Ni mimi namjua. Na mimi hata nyinyi mtatoka.
Ah, madam, sisi tumesema hatuna ubaya.
Hata nyinyi mkicheza na akili zangu mtatoka.
Sisi hatuna ubaya.
Eh.
Nauliza, mbona una trust mtu mwenye ati mko, juu mko, ni bwana yako unamtrust kuliko mtoto mwenye umezaa?
Juu namtrust. Juu najua hawezi fanya kitu kama hiyo. Nampenda sana. Hiyo ni story ananiambia mambo ya miba, mimi hata sijui.
Kumpenda. Na si ungeketi kwanza umsikize usikie venye anasema.
Kiaje na hatakagi kuniambia.
Si ndio huyo amesema, umeona venye umereact sahi? Sababu yenye atakaye kukuambia ni juu ya venye umereact sahi.
Sasa anataka aje? Unataka aje?
Ni bwanako.
Au unataka aje?
Uongeleshe bwanako ako na tabia mbaya. Unajua ni vitu ngapi tumefanya kwa hiyo kitanda yako?
Mnafanya naye kitanda moja yako.
Ni ananipelekanga kwa kitanda.
Yangu yako yake. Eh.
Eh. Ananishikashikanga kila mahali kwa mwili yangu.
Hata ile wakati uko huko anakusikasikaga. Kwani mimi sikuwagi na macho ya kuona?
Hadi ukienda choo.
Eh, anakusikaga. Kwa nini anisikagi?
Eh. Mi sijui, si wewe ni bwanako.
Eh?
Ndio kamuulize hiyo maswali, mi si bibi yake.
Hebu. Hebu.
Ni ukweli. Eh.
Sasa unataka aje?
Ongeleshe bwana yako, kaa sivyo mpeleke polisi.
Hii ni police case madam hata. This is a police case. Juu hata msichana anasema ako na evidence.
Sasa uliwaleta wanisaidie na nini?
Jua utakangi kusikiza.
Sasa wakikuja ndio nitakusikia.
Eh, mi nimechoka na hizo sarakasi za bwana yako.
Eh. Sasa wacha nikwambie kitu kingine.
Eh.
Huyu ni Bena, ni bwana yangu. Hawezi fanya kitu kama hiyo. Hiyo miba yenye ulisema utulitoa hakuna.
Ilikuwa
Upeleke hata
Ako na evidence.
yake.
iko wapi?
Msichana ako na makaratasi ya hospitali.
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
Kwa
Na hiyo kesi kwanza itaenda kusolviwa kwa police station.
Hebu tokeni.
Sawa sawa.
Hata kama.
Na utakuja kuregret.
Nitakuja nitaenda kuambia huyo, hata tukienda saa hii nitaambia bwanangu hawezi fanya kitu kama
Na Bena mwenyewe ako wapi?
ako job.
Unaweza mpigia simu akuje hapa?
Eh.
Naya, call him.
Bwana yangu, mwana yangu.
bwana yako.
Sasa hii ako mteja.
Apatikani.
Hapatikani, ako mteja.
So tutaketi hapa tumngoje. Tunaketi hapa. Pendi, acha tungoje huyo nani akuje.
Ati amwedi? Nimesema ako mteja. Ye mtijo we ndangari ici ngoma ici.
Si tutamgoja.
Hebu tokeni.
Ni nini madam?
Toka. Toka wewe, toka.
Ni nini madam? Ngoja, ngoja.
Toka.
Ni nini mbaya?
Toka. Toka. Uma. Toka. Hebu toka.
Madam, hatuna ubaya.
Kwa nini unanigusa? Kwa nini unanigusa?
Sawa?
Kwa nini unanigusa?
Sisi hatuna ubaya.
Kwa nini unanigusa? Kwa nini unanigusa?
Huyu ni mtoto wako, utaki kutusikiza.
Sijakataa, sijakataa, sijakataa.
Sisi hatuna, tumesemaje?
Wewe, okay.
Hatuna ubaya. Unatusiana, unarusha hizo ni nguo umemrushia nje.
Hebu atoke aende kabisa. Baba ya Bena hapa sitaki kusikia. Bena najua hawezi fanya kitu kama hiyo.
Sisi tunaketi tumngoje Bena akuje.
Unaniambia wewe ni nani? Wewe ni nani?
Nimekwambia mimi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni polisi? Wewe ni DCI?
Madam,
Toka.
acha kumpiga. Sawa, tunaenda, tunaenda.
Adani.
Sawa, tunaenda.
Mai, takataka ũyũ wa ngoma.
Mwache, tunaenda. Tunaenda.
Saitani ũyũ.
Kuja twende, kuja.
Tokeni. Sura ũyũ. Uhana mĩgaraca ngoma ici. Ada huyo Bena wako. Na nikisikia utaenda kwa nchi itakuwa vita.
Mamfea.
Haya, ngoma.
Mfea.
Ngoma hii saitani ũyũ wako.
Kuja. Pole, pole, nyamaza. Mama Yvonne. Mama Yvonne.
Nimesema muende.
Mama Yvonne.
Nimesema ni muende. Kwa nini hamsikii? Nimesema muende. Hata wewe Edeni.
Dakika moja.
Edeni, sitaki kusikia mambo ya Bena hapa. Nisikie nipiga simu nisikie hujafika huko kwa auntie.
Mamfea.
Utaniambia, fea nitoe wapi?
Kwa mfuko.
Fea wala hawa wenye ulileta huku.
Well, so this is how things are here. Usijali, twende, twende. Twende, haina shida. Sai, anti yako anaishi wapi?